Jina yangu naitwa Alfred Nzau Mwambaka, ni chief hapa Tsimba location. Tsimba location iko Matuga division ambao ni Matuga sub county.
Kwa majina naitwa Ismail Hamisi Bakari. Mimi ni kijana ambaye nilikuwa mwathiriwa wa madawa ya kulevya na nilijoin rehabilitation pale Kombani,
Kile napenda sana kuangalia ni vijana. Niko na sababu ile ambayo ilifanya niangalie vijana sana, kwa sababu vijana ndio taifa la kesho.
na nikafanya rehabilitation yangu mpaka nikamaliza. Baada ya kumaliza rehabilitation nikaja nyumbani mtaani huku.
Vijana wasipopewa msaada wa kimawazo, basi kesho itakuwa hali ni mbaya kwa location yetu na hata maeneo mengine, kwa sababu shida ya Tsimba inaweza kufanya shida ya Golini.
Hasa huku mtaani kulikuwa na mambo mengi ambayo mimi nilikuwa siyajui. Baada ya kuja huku nilikuja gundua kuwa kuna vita baina ya sisi na vijana wa Golini.
So wakati mmoja katika kazi nilikutana na vijana wakiwa wameshoot video hapa chini. Kuna uwanja hapo unaitwa Matobweni, na vijana wakacheza mpira na wakashinda. Waliposhinda mpira walishoot video ambayo haikuwa nzuri,
Sasa vile vita viliendelea mpaka vikawa ni venye vya kuwa vinaleta uharibifu katika jamii, unaona, mpaka ikafikia mahali pakuwa sasa sisi tulishoot video, mimi nikiwepo hapo mwanzilishi wa hiyo video kabisa, na tukaiposti mtandaoni. Video ile ilileta shida sana.
kwa sababu video ilikuwa inasema sisi tutaua Mgolini, Mgolini yoyote tutakapokutana naye sisi tutamkata kichwa. So ile video, mmoja wa ile video yeye akaitupa kwa mtandao. Watu wakaingiwa ni uoga, vijana wa Golini wakaingiwa ni uoga, vijana wa Tsimba pia wakaingiwa ni uoga. Sasa ikawa ni hali ambayo imekuwa taharuki.
Video ile ilileta shida sana, ilituletea shida mpaka ikafikia mahali tukakuwa tunafaa kukuwa arrested. Ila chifu akachukulia hili swala akasema achiwe yeye, maana sisi ni vijana mtaani kwake na hajashindwa na sisi, na akishindwa na sisi atawaambia moja kwa moja watufate.
So ilipofika kwa ofisi yetu, nikapeana ripoti kwa serikali ya kwamba vijana wetu wametishia maisha vijana wenzi wao wa kutoka eneo la Golini, na sasa hatujui watafanyana nini. So polisi baadaye walijaribu kufuatilia kwa njia zao, lakini nikakaa siku tatu nafikiria, ndio hili swala liko kwa polisi, lakini pia mimi kama chief nitafanya nini? Kwa sababu ni watoto wangu.
Ndio hapo kapelekwa kwa chifu ofisini pale. Chifu akajaribu kutuhoji, akayaona matatizo yetu akiwa na uongozi wake.
Na wale vijana ajabu moja walikuja wote hapo ofisini, hakuna hata mmoja alikosa. Na walifika hapo ofisini na kamati yangu ya wazee, sisi tunafanya kazi na wazee. Nikaita wazee wangu wote wa vijiji 16, tukazunguka hapa, tukauliza kila mmoja kijana, namuuliza ni nini ulikuwa unafanya, kwa sababu unaleta aibu Tsimba. Mtu wa Golini wataka kumkata, kwa nini wataka kumkata? Amekukosea nini? Hebu tuambie. So tukawahoji kijana mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, akihojiwa anaenda anakaa pale nje. Wazee wanauliza kila swali. Tukachimba ndani kabisa, tukajua vijana kuna kitu kinawasumbua, madawa ya kulevya, pia hawana kazi ya kufanya, na pia wamekosa wazazi, hawatambui kama kuna serikali, kwa sababu hata ukikosewa usichukue sheria mkononi, ziko ofisi za serikali. So baadaye sasa tukakaa na wazee tukaulizana tufanye nini, na ndio nikazaa wazo la kufanya guidance and counseling.
Tukakaa chini na chifu akaona ubora tuanzishe grupu yetu ambayo itakuwa pia inaleta amani katika jamii, tutoke katika mizozo ile, tubadilishe site.
Walisoma for like 3 weeks, na ndio baadaye tukashikana na hii shirika inaitwa Ushirikiano, ambaye Mr. Riga alikuwa pale. Kaambia hawa vijana sasa tumekaa nao 1 month, naomba uzidi kuendelea na hiyo jambo ya guidance and counseling, tuwasaidie. Na kwa sababu for 1 month wameonekana wakiripoti kila siku, wanaendelea kupoa.
Na ndio hapo tukaanza safari ya ushirikiano tukiwa hatuna kitu kabisa, hatuna lolote, ni ideas tu, hakuna pesa, hakuna kitu, lakini tuliulinda umoja wetu na ushirikiano wetu, na Mungu akatuonekania. Tulipata mizinga sasa hivi ya nyuki 8 tunang'ang'ana nayo. Haikuwa rahisi, changamoto zilikuwa ni mingi, changamoto zilikuwa, wengine wanakuja kwa group, wengine hawakuji, wanakuja tu wakati wa kuwa kuna vitu vizuri, lakini kukuwa hakuna kitu hawakuji. Lakini tuling'ang'ana mpaka sasa hivi mwaka mmoja, twamshukuru Mungu, tuko na apiary pale, tumeanza ukulima wa nyuki. Lengo mahususi ni kuilinda jamii yetu na pia mazingira.
So vijana wetu wa Tsimba wale ambao tuliwashika wakati na huo walikuwa nayo shida, hivi sasa wako na success story.
Pia tuliungana vijana 6 kutoka kwenye hiyo hiyo group ya ushirikiano, tukaanzisha Acrobat group yetu, na hii group so far inafanya vizuri, ina uwezo wa kuperform show ya 30 minutes kwa sababu kuna upungufu wa hizo tools za kuwa tuweze kuperform jisaa, lakini tunamwomba Mungu, maana yeye ndio ametuunganisha na yeye ndio atatoa baraka zake.
Kwa hivyo kama chief, hiyo kitu imenifanya nikaona kwamba ninaweza kusaidia wengi. Baada ya hao 6 nikajua sasa kumbe kile ninafanya ni kitu moja muhimu sana. Ndio nikaanza kusaidia wengine polepole, grupu zingine ambazo hawajafanya vituko kama vile, lakini before watishie watu maisha, wacha niwasaidie mapema na mawazo na activities ndogo ndogo za kufanya ili wasiweze kufikia mahali pa kushoot video kama ile.
Lengo letu mahususi ushirikiano ni kuwa tufikie mahali pakuwa tunaweza kujiajiri sisi wenyewe, kuwa mwanachama mmoja ana uwezo, kila mmoja kwa mwezi anapata shilingi 10,000 zake, unaona, kupitia pale pale ground ya penye tunaweka nyuki, tunalima asali, tukuwe na uwezo wa kama mizinga 100. Unajua kila mtu pale atakuwa ana uwezo wa kukua financial stable, haitakuwa haina haja ya kutegemeana, kusumbuana. Ndio kitu ambacho sisi tunang'ang'ana.
Usipoziba ufa utajenga ukuta. Kabla kitu kama ile ilifanyika kufanyika tena, tuanze kuwaambia hawa vijana, mitandao iko lakini ina mazuri yake ya kufanyia, si ya kushuti vitu za kutisha kama zile.
Na wasia kwa vijana wenzangu ni kuwa magenge tunaojiunga nayo ya kuleta hasama, vita mitaani, mizozo, kuibia jamii hayana faida. Maana sisi hapa duniani kilichotuleta hapa kikubwa ni kuifanya ibada kwa amri ya Mungu na kupambana katika njia zilizo za sawa. Ukisema utamwaga damu ya mtu, ukisema utarepu mtoto wa mtu, ukisema utaua, hiyo yote bado haina faida. Utakuwa umejaribia wewe mwenyewe, maana uuni faida zake ni mambo, faida yake ni mawili, kifo ama jela. Sasa wewe pindi unapokuwa umejielewa akili yako, umetoka kwenye umekuwa na ule uwezo wa ufahamu wa kujielewa, unatakiwa ufuate njia sahihi.
Hadi saa hizi niko na mpango wa kuita vijana wote wa Tsimba kuja kuwashukuru ya kwamba wakati kwengine kulikuwa kunafanywa fujo, Tsimba vijana walitulia. Na next week wale vijana wote tunawaita wote wa hii Location, ambao tuna mkutano ambao tunatarajia kila village hatutakosa 12 vijana. Out of 32 villages tutakuwa na mkutano wa vijana karibia 250 na kusonga mbele, ambao hao tutakuja kuonyesha hawa vijana ambao tuliwasaidia ni nini wamefanya, na kuambia wale vijana wengine msijaribu kutumia mitandao vibaya, msijaribu kuingia katika mihadarati, haitawasaidia. Sisi tumefanya mihadarati, imetusumbua.
Naam, kwa wale ndugu zangu ambao wangependa kunisupport ama kufuatilizia stori zangu kwa mitandao kijamii, Facebook napatikana kama Merciless Merciless, TikTok napatikana kama 847 Merciless. Na najua wengi mtashangaa kwa nini majina haya yanakaa sio ya kama kawaida, lakini jina 847 Merciless hiyo ni kodi ambayo nilikuwa nimepewa pale rehabilitation kama kodi yangu ya kukunywea hiyo methadone, na ndo nikaamua niiweke pale kama jina ili nisiweze kujisahau tena nikarudi katika yale mambo ama kuwakumbuka yale mambo kuwafata, maana haikuwa rahisi mimi kubadilika.